Kwamba wanaweza kutoboa bila ya kufanya kazi. Hili ni balaa kwa taifa linalotafuta kujenga uchumi jumuishi. Hata hivyo, katika uhamasishaji wao hawakosi kumalizia kwa tamko, vigezo na masharti kuzingatiwa. Na hapo ndio wengi wanaliwa na kufilisiwa. Tukirudi kwa Mtume Paulo, kwa mfuasi na mwandamizi wake Timotheo, haishii kwa usemi kuwa uaskofu ni kazi nzuri. Anaongezea vigezo na masharti kwao, hata na wasaidizi wao mashemasi, na niseme ni masharti magumu. Anaagiza asiwe na itilafu, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi, mzingatifu, yaani aliye makini, anayezingatia mambo, mwenye sifa njema, mkarimu na mwalimu hodari, asiwe mlevi wala mjeuri, awe mpole, asiwe mgomvi wala mroho wa mali na kadhalika. Tazama waraka wa kwanza kwa Mtakatifu Paulo kwa Timotheo, ni sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 7 na ya 11. Wakati ule kanisa la mwanzoni kama alivyolianzisha Bwana wetu Yesu Kristo lilikuwa bado linawapokea wahudumu wenye familia zenye wake na watoto, na ndiyo maana Mtume Paulo anatoa mwongozo. Kanisa lilikwenda nao hadi kwenye karne ya 12 lilipopitisha rasmi msimamo kwa kanisa la Magharibi au la Roma lililotumia riti ya Kilatini kwamba litaendana na wahudumu wasio na wake au familia na watoto, yaani wenye kuzingatia useja. Linaloshangaza, msimamo uliweka kuwa watoto wake wawe watii kwa heshima yote, na kwa wengine anaongezea wake wao wasiosengenya watu, yaani wambea, gossiping women, tuti aborunwa nkendosho, waliwaimba kwenye wimbo fulani. Hapo mimi ninaona ugumu wa vigezo na masharti aliyotoa, maana yanakwenda kuwagusa hata walio nje ya mlengwa wa uteuzi. Kwa muktadha wa misa hii ya shukurani linahusu, na nitalirejelea baadaye. Wito wa upadre. Labda niseme upadre kama wito huwa hausomewi kama kujifunzia vile mithili ya fani nyingine, maana seminarini wanaandaliwa wale walioteuliwa na Mungu wakiwa wamechanganyika na wale walioitwa na Mungu. Hii inaelezwa vizuri na msemo kuwa waitwao ni wengi, wachaguliwao ni wachache. Hii inajidhihirisha ukiangalia hali halisi seminarini. Wanaingia wengi tu, lakini hatimaye wanaofanikiwa kuufikia upadre mara zote wanakuwa ni wachache tu, na wanaofaulu wala hawawezi wakajisifu kwa kufanikiwa, kwa maana wengi watakiri kuwa ni kwa neema ya Mungu wamekuwa jinsi walivyo. Inashangaza, wakati mwingine kuna wanaojiondoa seminarini wao wenyewe, wakati mwingine wanaofikiriwa kwamba wao ndio wenyewe, kumbe sio.
Na wale ambao hawakufikiriwa ndiyo wanapeta. Ni maajabu ya Mungu. Wengi wanabaki wanashangaa. Hata hivyo, baadhi hulazimika kushauriwa kufuata mkondo mwingine wa maisha, maana dalili wanazozidhihirisha huwa haziakisi wito wa upadre uliotegemewa. Wao hudhihirisha dalili za kutokuwa na wito wa upadre. Kwa Kilatini wanasema signum non vocationis. Nilijaribu kuangalia kwenye katekisimu yetu ya Kiyaya juu ya uaskofu, hata kwenye omwito itoro hauongelei zaidi, lakini kama tunavyojua uaskofu ndio ukamilifu wa ukasisi au wa ukuhani. Ukasisi au ukuhani kama sakramenti unatolewa kwa madaraja matatu au ngazi tatu. Daraja la kwanza ni ushemasi, na mara nyingi ushemasi unakuwa unaelekea daraja la pili. Daraja la pili ni upadre, ambao bila mastahili yetu tunashirikishwa kwa kujaliwa na Mwenyezi Mungu akina sisi kama mnavyotuona katika wingi wetu. Hata hivyo tunabaki ni wachache tulio Ruganda rwabatakanya. Daraja la tatu na la mwisho ni uaskofu, ambao ni kwa wachache sana, na huo ndio unakuwa ukamilifu au utimilifu wa ukasisi au ukuhani. Hivyo hapa jimboni mapadre sote na waamini wakiwemo na watawa tunakuwa na askofu mmoja tunayemzunguka, na hapo tunakuwa kanisa katika ukamili wake, yaani ndiyo kanisa mahalia. Ubi Episcopus ibi Ecclesia est, linalounganishwa na kanisa la ulimwengu mzima kupitia muunganiko wa askofu jimbo na alifa wa Mtume Petro huko Roma. Swali la katekisi muuliza kama kila mtu anaweza kudiriki kuwa padri au kasisi au kuhani. Jibu linasema hapana, labda wale tu aliowateua Mungu. Hapo Mungu yaronzile bonka. Hayo tulielezwa kwenye somo la kwanza. Nabii Yeremia anasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Usemi huu unatueleza kuwa hawa wateule wa Bwana, uteule wao unatangulia hata kuumbwa kwao na yeye, na ndiyo maana anataja aliwajua kabla hajawaumba. Ni matendo makuu ya Mungu. Somo la pili, Mtume Paulo anapoandikia Warumi anasema, aliyewajua tangu mwanzo aliwachagua toka mwanzo, aliwaita, nao waliowaita aliwapa uadilifu. Tazama waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya 29. Tuseme yote hayo ni majaliwa kama alivyokirimiwa mama yetu Bikira Maria. Uaskofu na viapo vyake. Hapa duniani watu hula viapo, kuna wanaoviweka alimradi mambo yaende, lakini kuna wanaoogopa kuweka hayo maagano au viapo. Tukienda mahakamani, nadhani wengi walishakwenda na wengi wanaweza wakawa mashuhuda.
Utaona mtu anakabidhiwa Biblia na anasema nitasema ukweli, tena ukweli mtupu, na Mungu nisaidie. Akianza kusailiwa au kuulizwa, anaanza na uongo mtupu, unaendelea na kesi inaweza ikamalizika katika muktadha wa uongo. Unashangaa, hiki kiapo kina mantiki gani? Hiki kiapo kina uzito gani? Lakini kuna wengine wanachelea kuweka viapo, wanachelea kuweka maagano, wanaogopa kuweka ahadi, wanapotelezea. Ni wale ambao baada ya kwenda kanisani kufunga ndoa wakawa na ndoa rasmi za Kikristo, wanachenga, wanakwepa, lakini wanachukuana mambo mengine kama kawa. Siku zinakwenda, wiki zinaenda, miezi inaenda, miaka inaenda, watoto wanazaliwa na watoto wanaelekea huko huko. Ukija kuangalia hapa jimboni, ukienda kitakwimu, asilimia zaidi ya 50 ni ndoa za namna hiyo, wanaogopa viapo. Ukiwauliza kwamba bado tunajiandaa, wakati mambo yote yanaendelea, lakini kiapo wanakiogopa. Na hapo wanakumbatia maisha ya dhambi na wanaendelea nayo na hawashtuki, sababu wanaendelea kuogopa kiapo. Watarekebisha lini? Mungu anajua na shetani anafurahia. Wapendwa katika Bwana, hao wanaogopa kiapo. Turudi kwenye mada. Binafsi maishani nimeshuhudia uaskofisho mara 4 wa hayati Askofu Christopher Moleka, Kanisa Kuu Bukoba, mwaka 1969. Tulikuwa Rutabo Seminari. Mheshimiwa Padre Marcel Kabeba akatupeleka huko, tukamwona Askofu Moleka anapewa uaskofu. Hayati Askofu Nestori Timanywa, Bukoba Cathedral 1974. Nilikuwa nimemaliza form 4 najiandaa kwenda form 5 Itaga Seminari. Askofu Almachius Vincent Rweyongeza, Kayanga Kathedrali 2008. Na hii ya juzi Kaitaba Stadium tarehe 27 mwezi wa kwanza 2024. Wengi wetu tulikuwepo. Zamu hii mimi kilichonigusa zaidi ni hivi viapo vilitangulia kwenye ibada ya masifu jioni iliyotangulia. Kile kiapo cha uaminifu kilirudiwa kwa namna ya pekee ya ujaji 9 zinazoshuhudiwa kikanuni na umati wa watu. Ziliwagusa watu hata wakashindwa kujizuia, wakajikuta wanashangilia matamko thabiti ya kukubali na hatimaye kujikabidhi kwa usaidizi wa Mungu kuyatekeleza kwa ukamilifu wake. Tumpongeze askofu wetu Jovitus Mwita. Pia baadaye aliwekewa kichwani kitabu cha Injili kilichofunuliwa wakati sala ya kumweka wakfu inasaliwa baada ya kuwekewa mikono kichwani. Alimwagiwa mafuta matakatifu ya Krisma kichwani pia na kukabidhiwa zana za kiaskofu, zucheto, kitabu cha Injili, kuvalishwa pete, kudhihirisha uaminifu na kadhalika, kuvalishwa mitra.
Kukabidhiwa bakora ya kichungaji na hatimaye kuketishwa kwenye kiti cha kiaskofu ikiwa ni ishara wazi ya kumiliki jimbo. Tumpongeze. Huyo aliyekubali majukumu hayo mazito ni nani? Na huyo si mwingine bali ni mwana wa hayati Francis Ndibalema na hayati Francisca Kokongeza. Raha ya milele uwape ee Bwana, wapumzike kwa amani. Na huyo ndiye aliyepewa jina la utoto Eibaraliobuto. Na huyo ndiye aliyepewa jina la utoto Eibaraliobuto la Mwijage na babu yake baada ya kuzaliwa, kuashiria mtoto mwenye kuleta baraka nyumbani na ndani ya familia. Wahenga walisema jina jema hung'aa gizani. Mzee babu yake hakujua yatakayofuata, lakini jina jema alilompatia mjukuu wake limeendana na mpango wa Mungu juu ya mwana mtukuka wa familia hii. Wazazi jamani, zingatieni kuiga mfano huu wa mzee huyo babu yake. Wapeni watoto wenu majina mazuri yenye kuwavutia watoto wenu baraka na kadhalika. Na huyo si mwingine bali ni Mhashamu Jovitus Mwijage, kwa neema ya Mungu, askofu wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Hongera sana baba. Yeye ni wa ukoo wa Abanana na Batundu. Abanana na bananakazi mwayuka mara mwayukage. Abatundu n'abatundukazi nainywe mwayuka mara mwayukage. Atura n'abashanzira anga kubaga ya banana na bananakazi kireki yakagwa kireki yakagwerwa alwokuba oruganda oru rwazara omuhango ow'ekitiinwa kingi. Kanyange akaro katagira mfukuzi kayuka mara kayukage. Katolerwa naiwe wayuka naiwe wayukage. Mungu hana upendeleo, anatoa kadiri anavyopanga, anatoa kadiri anavyochagua. Macho ya binadamu, fikra za kibinadamu zinaweza zikaona labda ka kijiji ni ka chini chini hivi, labda ka ukoo ni ka chini chini hivi, hakana heshima stahiki. Lakini Mwenyezi Mungu anaweza akamimina baraka zake pale, akamuinua kama alivyomuinua Mhashamu Jovitus Mwijage, askofu wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Tumesikia kwenye Injili Mtume Nathanaeli au Alipatikana Mwokozi na Mkombozi, na Kanyange amepatikana askofu wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Nani angejua? Nani angebashiri? Mungu peke yake ndiye mpaji. Hayati Askofu Christopher Muleka na Kakungiri ikamzaa hayati Askofu Nestori Timanywa, Butainamwa ikamzaa Askofu Damian Kyaruzi, Irogero Buyabira ikamzaa Askofu Desiderius Rwoma, Katoma ikamzaa Askofu Methodius Kilaini, Bushagara ikamzaa Askofu Almachius Vincent Rweyongeza, na Ichwandimi ikamzaa Askofu Mkuu Novatus Rugambwa. Vijiji vyote hivyo Mwenyezi Mungu ameviinua kwa kuteua wateule wake kutoka vijiji hivyo, amevibariki kwa ubarikiwa wake. Hongera sana Kanyange, nao umefuatia ukamzaa Mwasham Askofu Jovitus Mwijage wai ukakande nakandi Kanyange. Hitimisho. Tumshukuru Mungu tumempata askofu kama tulivyomwomba Mwenyezi Mungu. Tumwombee afya njema ya roho na mwili na utume uliotukuka. Ili utume wake uweze kutukuka, unatudai sisi tutoe ushirikiano stahiki kwake, tuwe watiifu kwake kama Baba Mtakatifu alivyotutaka katika waraka wake wa uteuzi, kusudi naye afanikishe kutupa malisho bora na stahiki. Mapadre wenzangu, maandamano tuliyoyafanya siku ile, tukiweka mikono yetu mikononi mwake, iwe ishara endelevu katika udhati wake. Kwa wanafamilia yake, kuweni watu wa amani na mapendo, asije akajazwa kero za kuamua magomvi ya ndugu na jamaa. Tabia zisizofaa zilizoongelewa na Paulo mtume kwa Timotheo zisisikike kati yenu, maana zinaweza zikashusha utume wa mwana mpendwa wa familia yenu. Uaskofu sio biashara wala sio uwekezaji. Msimtegemea wainue kiuchumi. Yeye atawaombea, yeye atawabariki, na kwa baraka hizo ziwainue kwa yale yote mnayotamani yaliyo mazuri. Ahadi na viapo vyake sote tulivisikia, msimtie majaribuni. Hajapewa uaskofu kujenga nyumbani, bali amepewa uaskofu kujenga Jimbo Katoliki la Bukoba, na hasa hasa kiroho na huduma nyingine zinazokubalika. Kwa kumpata askofu katika familia na katika ukoo, muone kama ni mwaliko wa Mungu kujitakasa, kusudi hatimaye sote pamoja naye tuweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Naichwe tumushabire amoyo mutakatifu egabone nemazona zokutotwara kurungi tukaungola Mu muliro tukatungwa eby'eiguru. Yesu alikasinga,